Mkurugenzi wa leo Busega, kwa nini hamtekelezi maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kujenga soko la Lamadi? Mmehamisha, mmepeleka kata inaitwa Shimoki, Nyashimo, alafu mmetengeneza mgogoro sasa kwenye halmashauri yenu. Mmetengeneza mgogoro mkubwa, mmeanza kujadili tena, madiwani mmeenda kujadili tena. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, mnajadili oda, maelekezo ya mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi amesema jenga soko la Lamadi, na anajua kwa nini aliagiza mjenge Lamadi. Lamadi ni inakuwa kwa kasi sana, ina watu wengi pale, ni mahali pa kibiashara kwenye wilaya ya Busega. Pameagizwa pajengwe soko, nyinyi mnapeleka Nyashoki, Nyashimo, huko huko. Mkurugenzi, ni nini? Kuna nini huko? Hamtaki kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli maagizo ya Mheshimiwa Rais yalitolewa na katika kutekeleza tuliwasilisha kwenye kamati ya fedha na uongozi. Viongozi walionelea kwamba ni vyema soko likajengwa Nyashimo na
Sikiliza bwana. Uongozi gani uliona ni vyema?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Najua wewe ulikaa na mtu anaitwa Meekness, sijui Meekness. Kuna diwani anaitwa Meekness.
Ndiyo Mheshimiwa.
Mkatengeneza hayo makubaliano. Ndio mkaanza kurobo tena madiwani.
Hapana Mheshimiwa.
Nataka niwaambie, wala usijitetee, rudisha soko la Lamadi, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sawa.
Huwezi kuwa na maamuzi mengine. Serikalini huko tuna itifaki, hatuishi tu kila lela. Tuna itifaki kama zile zilizoko jeshini. Afisa wa nyota 3 akiagiza, akija wa nyota 1, nyota akiweka makolo lile dude kubwa lile zaidi ya nyota 3, akishasema ile inafutika. Kwa hata kama ingekuwa waziri mkuu amekuja hapo akasema jenga Nyanshimo, alafu akaja rais akasema jenga Lamadi, mnahamia wapi? Na akishasema hakuna mtu kubadilisha. Yaani itifaki mdogo huwezi kubadilisha kauli ya mkubwa. Kwa kuwa nyie mnakusanya fedha, jengeni soko lenu. Na kama aliagiza kwa fedha hiyo, fedha yote ni ya kwake. Na ndio kwa sababu hapa tunasema Mheshimiwa Rais ameridhia kuleta bilioni 3.5 kujenga ofisi, bilioni 5 kujenga si nini, bilioni milioni 500 kujenga nini. Mheshimiwa Rais kaleta hii. Yeye ndio mmiliki wa pesa. Pesa yote ya serikali inamilikiwa na yeye. Amewaambia jengeni mara. Mmeshatoa zabuni? Mmetoa zabuni? Au bado mnabishana?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishatafuta mhandisi mshauri ambaye ni TBA na wameshaleta proposal ya kwanza ikajadiliwa na baadaye wakaambiwa tukashauriwa TBA.
Mshauri ndio. Sawa. Futa jina Nyanshoki, andika Lamadi. Huo ushauri wote huo na ramani, andika Lamadi.
Sawa. Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio, nampeleke site tena. TBA wako hapa, hawajamaliza hili jengo, wachukua wapeleka Busega leo leo ili wakabadilisha hayo mambo. Agizo la rais halipingwi na yeyote yule. Mnataka soko jingine, jenga kwa pesa yenu. Na mnazo hapa, naziona hapa. Nyie Busega mnakusanya shilingi ngapi? Busega bilioni 2. Hilo soko la bei gani?
Bilioni 1.5.
Sisi bomu. Nenda mkajenga. Hakuna itifaki ya namna hiyo kupinga maelekezo ya mkuu wa nchi. Hilo tumemaliza hilo, nisione. Na nitakapokuja nataka nione ujenzi unaanza Lamadi. Hili la kutekeleza maagizo Busega naliona sana. Hivyo mkurugenzi, unamjua mtumishi anaitwa Idi Kasim? Unamjua? Unamjua?
Namfahamu Mheshimiwa.
Ule kupata barua ya uhamisho wake.
Ndiyo Mheshimiwa.
Amehama.
Hapana.
Barua ilitoka wapi?
Ilitoka Ya Rais TAMISEMI.
Kwa nini hajahama mpaka leo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile barua ilirudi kwamba abaki Busega.
Kwa ushawishi wa nani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Huwezi kusema. Unamfahamu Idi Kasim tena? Si unamfahamu Idi Kasim?
Idi Kasim. Ndio Mheshimiwa.
Si ndio huyo huyo?
Ndio Mheshimiwa.
Ndio aliyotupotezea pikipiki yetu STK 4811. Si ndio huyo? Mali ya uvuvi.
Ndio Mheshimiwa,
Mmechukua hatua
Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa taarifa kwamba pikipiki imepotea na alitoa taarifa polisi na polisi walikuwa wanaendelea na uchunguzi.
na uchunguzi.
Ndio Mheshimiwa.
Unamjua Idi Kasim?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Idi Kasim si ndio mkuu wa idara ya uvuvi, kilimo, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Ushapata mwongozo wa utumishi? Ushapata mwongozo mpya wa utumishi wa Secretariat utumishi?
Mheshimiwa, mwongozo ambao ninaufahamu ni ule unaosema kwamba masuala ya idara ya kilimo, uvuvi na mifugo itashughulikiwa na TAMISEMI. Wakurugenzi hawapaswi kuandikia barua bali watashughulikiwa na TAMISEMI.
Nani sasa mkuu wa idara hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa barua za TAMISEMI ni Idi Kasim Ramadhani, kulingana na barua zilizokuja.
Sifa za nafasi hiyo ni zipi? Na je, Kasim anazo? Ras, shughulikia hili. Shughulikia hili. Mwenye sifa ya kuwa mkuu wa idara hiyo inayohusisha kilimo, mifugo pamoja na umwagiliaji na uvuvi ni mtu ambaye pia amekata cross, ana taaluma iliyokata cross haya maeneo. Huyu Idi Kasim anayo moja tu ya uvuvi, na ndio mmempendekeza awe mkuu wa idara. Alafu unasimamia sana habari za Kasim kuwa mkuu wa idara. Rasi, shughulikia uhamisho wake kwenda Songwe, pikipiki na ukuu wa idara. Hatupaswi kuvuruga maelekezo ya ngazi za juu, iwe ni kwa ushawishi au vinginevyo. Unatengeneza mgogoro kwenye jamii, na hasa wewe ukiwa kiongozi.